Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Afisa habari wa klabu ya Yanga, Ali Kamwe, amezungumzia kwa kina sakata linalowahusisha wachezaji wa timu hiyo, Balla Conte na Mohamed Doumbia, ambao wanatajwa kuhusishwa na madai ya kugoma kwenda kwa mkopo katika klabu ya Singida Black Stars. Yanga na Singida Black Stars awali zilifikia makubaliano ya kubadilishana wachezaji, ambapo Marouf Tchakei na Mohamed Damaro tayari wamejiunga na kikosi cha wananchi. Kwa upande mwingine, mpango ulikuwa ni Conte na Doumbia kwenda kujiunga na Singida Black Stars kwa mkataba wa mkopo. Hata hivyo, makubaliano hayo hayajakamilika baada ya wachezaji hao wawili kushindwa kujiunga na Singida, huku zikisambaa taarifa kuwa waligoma na kudai kulipwa fedha zao pamoja na kuvunja mikataba yao. Uongozi wa Yanga umejitokeza kupinga madai hayo na kuyataja kuwa si ya kweli. Kutokana na hali hiyo, Yanga imeendelea kuwajumuisha Conte na Doumbia katika kikosi chake kilichopo Zanzibar kinachoshiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi, hatua inayothibitisha kuwa bado ni sehemu ya timu hiyo. Akizungumzia swala hilo, Kamwe amesisitiza kuwa wachezaji hao bado ni mali halali ya Yanga na wanaendelea kuwa kambini pamoja na kikosi kizima, huku akieleza kuwa taarifa nyingi zinazoenea mitandaoni hazina ukweli. Hawa wachezaji bado ni mali ya Yanga na wapo na timu hapa Zanzibar. Kuna taarifa nyingi zisizo sahihi zinaandikwa. Endapo kutakuwa na uamuzi wowote wa kuwatuma kwa mkopo au kusitisha mikataba yao, klabu itatoa taarifa rasmi.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa channel hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.